Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumamosi, juma la 10, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 14 hadi ya 21, na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 33 hadi ya 37. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuru, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele moja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni tutafakari kwa pamoja Injili tuliyokwisha kuisikia hivi punde. Leo tunaalikwa kusimamia ukweli kwa kusema ndiyo kama ni ndiyo na hapana kama ni hapana. Kwa lugha nyingine, tunaitwa kushuhudia ukweli pasipo hata kuweka kiapo. Kiapo ni maneno au matendo ya kuthibitisha ukweli kwa kuapa. Kuapa ni kumchukua Mungu awe shahidi wa kile ambacho mtu anathibitisha. Kiapo cha uongo humuita Mungu awe shahidi wa uongo. Kuapa uongo ni ukosefu mkubwa kwa heshima kwa Mungu wetu aliye mwema. Je, ni kwa nini watu wanashindwa kusema ukweli? Pengine ni hofu. Watu wanashindwa kusema ukweli kwa sababu ya hofu ya kuogopa viongozi au wakubwa watamuonaje kama atasema ukweli. Sababu ya pili ni kutaka kuwafurahisha wenye vyeo na kuwadidimiza wanyonge. Sababu ya tatu ni kwa maslahi binafsi. Unadanganya ili upate kitu fulani ambacho si halali kwako kupata. 4, kutafuta umaarufu, ionekane kwamba wewe ndiye umepata hicho kitu kwa nguvu zako, kumbe hata hujakifanyia kazi. Kwa ufupi, tunaposhindwa kusema ukweli, tunaposhindwa kuisimamia kweli, tunajipenda sisi zaidi na kushindwa kuiona nafasi ya Mungu na mpendwa jirani katika maisha yetu. Kiapo kinapokuwa ni cha ukweli na halali, huweka wazi uhusiano uliopo kati ya maneno ya mtu na kweli ya Mungu. Na daima tunaposema kweli, tunaonesha uaminifu wetu kwa Mungu. Uaminifu huo ni katika kuzishika amri za Mungu na za kanisa, lakini pia uaminifu kwenye jumuiya na taasisi. Tunapaswa kuwajibika katika jumuiya zetu na taasisi ipasavyo kulingana na majukumu na karama alizotukirimia Mungu. Tatu, katika kushuhudia ukweli pia tunapaswa kuwa waaminifu katika familia zetu. Uwajibikaji na malezi bora katika familia.
ili familia iwe shule ya imani, upendo na matumaini. Wazazi pia wanaalikwa kushika na kurithisha kwa watoto wao sheria Katoliki za ndoa. Pia uaminifu kwa jirani. Uaminifu ni zawadi nzuri sana ambayo kila Mkristo anapaswa kuitoa na kuipokea. Uaminifu hauna budi kufungwa kwenye kifungo cha upendo, unyenyekevu na utii. Yesu anatukataza tusiape kwa sababu kila kiapo kinaleta uhusiano na Mungu, na kwamba uwepo wa Mungu na wa ukweli wake lazima uheshimiwe katika kila neno. Swali ambalo mimi na wewe twaweza kujiuliza, je, vipi kwa wale wanaoapa mahakamani au mbele ya rais au mbele ya jaji mkuu au mbele ya spika wa bunge? Mapokeo ya kanisa yanafahamu vyema kwa kufuata mfano wa Mtume Paulo anayesema katika waraka wake, na hayo ninayowaandikia angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 1 aya 20. Kumbe mafundisho ya Yesu hayapingi viapo vinavyofanywa kwa sababu kubwa na haki, kwa mfano mahakamani. Kiapo, yaani kuitia jina la Mungu kama shahidi wa ukweli, hakiwezi kuchukuliwa isipokuwa katika ukweli, kwa busara na kwa haki. Mpendwa msikilizaji, lakini pia leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya moyo safi wa Bikira Maria. Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa Kanisa, ameshiriki kwa namna ya pekee kabisa katika kazi ya ukombozi kwa mpango wa maongozi ya Mungu Mwenyezi. Amekuwa hapa duniani mama mtukufu wa mkombozi aliye Mungu, mwenye moyo mtukufu kuliko wote, mtumishi wa Bwana, mnyenyekevu, aliyeshiriki mateso ya mwanaye wa pekee tangu mwanzo hadi mwisho. Kwa Mama Maria tujifunze vitu viwili. Cha kwanza, mawazo, maneno na matendo maovu huchafua moyo. Tufikirie lile tukio la mtoto Yesu kupotea kule hekaluni kwa siku 3. Mama huyu hakupata usingizi. Chakula hakikulika, maji hayakunyweka, mawazo mchanganyiko yalimtawala moyoni. Maria aliteseka. Maria anapomkuta Yesu hekaluni baada ya siku 3, anamuuliza kwa utulivu, Baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta. Ingekuwa ni Tanzania hii yetu, labda viboko ndo vingeongea au maneno makali na kadhalika. Cha ajabu ni Mtakatifu Yosefu, yeye ndo kabisa hasemi kitu, kakaa kimya, akiendelea kusajabia na kutafakari makuu ya Mungu. Moyo wa mwanadamu huchafuka kwa maneno, matendo ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu. Moyo wa mwanadamu huchafuka kwa maneno, matendo maovu. Lakini ni ngumu kumzuia mwanadamu asiwaze. Lakini si kila kitu awazacho mwanadamu lazima akiseme na kukitenda. Kumbe tunapaswa kutunza usafi wetu wa moyo dhidi ya mawazo, matendo, maneno ambayo hayampendezi Mungu. Cha pili cha kujifunza kwa mama huyu ni kwamba changamoto zisiwe chanzo cha kupoteza uaminifu wetu kwa Mungu, yaani ndiyo iwe ndiyo na hapana iwe hapana, Hata katika mazingira magumu. Daima tumtegemee Mungu kwa kila kitu, maana yeye ajua mahitaji yetu na yeye ana uwezo wa kutuokoa katika mazingira yetu yote. Napohitimisha, tuombe kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria atujalie tuwapo katika hija yetu ya hapa duniani, sisi kanisa ambalo daima linasafiri kuelekea nchi ya ahadi, kuelekea mbinguni, tuwe waaminifu, yaani ndiyo yetu iwe ndiyo na hapana yetu iwe hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea